Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na tunazungumzia ukuaji wa sekta ya anga hapa nchini, mtaalamu akitueleza kwamba bado wataalamu ni wachache wakihitajiwa kwa kiasi kikubwa. Tofauti na changamoto hii, nini changamoto gani nyingine ambayo inaikabili sekta ya anga?
Changamoto nyingine ambayo inaikabili sekta ya anga ni miundombinu.
Miundombinu.
Yeah. Miundombinu kwa Tanzania au na nchi nyingine za Kiafrika imekuwa changamoto sana, especially kwenye regions. Kwenye hizi regions nyingine viwanja vifanyi kazi masaa 24. Jua likishazama tu viwanja vimefungwa. Kwa hiyo
Jua likishazama viwanja vimefungwa.
Kwa hiyo ina maana hakuna zile Utuaji wa ndege kwa sababu hakuna mwanga.
Utuaji wa ndege.
Kwa hiyo tukijaribu kuboresha miundombinu, I mean na facilities kwenye airport.
Miundombinu si ipo? Shida inakuwa ni nini? Kwa mfano kiwanja katika mkoa fulani sikipo, shida inakuwa ni nini?
Sasa ili uweze kutua usiku lazima kuwe na taa. Lazima kuwe na taa, lazima kuwe na waongozaji. Huwezi ukawa ukatua tu. Lakini ndio tunasema viwanja viweze kufanya kazi masaa 24. Okay. Na kingine, changamoto nyingine ni ya fuel, mafuta ya ndege. Ukiangalia mafuta ya ndege ni gharama sana, ambayo ina cost sana kampuni. I mean, asilimia kubwa ya mapato ya kampuni yanaenda kwenye
mafuta ya ndege.
Yanaenda kwenye mafuta ya ndege.
Na hiyo ndo ni changamoto kubwa katika usimamizi ama uendeshaji wa mambo haya ya nani?
Sasa kama ndio kama mafuta yatakuwa bei, ina maana hata ticket nazo zitaongezeka, zitakuwa bei. Kuna nchi kadhaa ambazo zimejaribu mfano what this country na Ghana wametoa asilimia percent kadhaa kwenye mafuta ili mashirika ya ndege yavutiwe kwenda kule kwao. Ukiangalia kuna nchi nyingine kama Seychelles, wametoa baadhi, Angola
Wametoa kodi
wametoa kodi kwenye mafuta ya ndege. Kwa hiyo mwisho wa siku ndege zinaenda kule. Yeah.
Ukiwa kama mtaalamu na mwalimu katika chuo iko cha nani masuala ya usafiri wa anga, na umesema kwamba changamoto ni serikali ifanye nini ili kuhakikisha basi tunapata wataalamu wengi ambao watavutiwa zaidi katika mambo haya.
Serikali ya sawa, inabidi either wanaweza kufanya sponsorship kwa baadhi ya watu pale ambapo sasa watu watakuwa wameonyesha interest ya kusoma, waweze kuwalipia, waweze kuruhusu, I mean, vyuo vingi vifunguliwe vya masuala ya anga, then tutapata wataalamu wa kutosha. Yeah.
Hivi sasa natumia wataalamu wengi kutoka nje?
Sio wengi sio per se, sio wengi sana kutoka nje. Pia tuna wataalamu ambao tumewatengeneza hapa. Sisi kwa mfano Regional Aviation College tumetoa wataalamu ambao ni wahandisi wa ndege, wengine wako wameweza kuendelea mpaka wakaenda ATR Ufaransa. Wengine wameendelea kwa ngazi nyingine, wengine pia wako tunao hapa uwanjani. Kwa hiyo sio asilimia kubwa ambao tunatumia toka nje. Pia ambao tulioendeleza hapa kwetu wapo na tunawatumia.
Taaluma ya urubani tu yenyewe inakugharimu muda gani ili uweze kufikia uwezo huo wa kurusha ndege?
Tulisema ile hatua ya mwanzo kabisa ambayo ni ya private pilot license ni kuanzia miezi 6 na kuendelea, pale ambapo utakuwa umeruka kuanzia masaa 40 na nchi nyingine mpaka 70 ndo wanakupa hiyo leseni. Lakini unataka kujiendeleza uanze kurusha abiria na vingine, inachukua muda wake mwingine. Kwa hiyo kila hatua ina muda wake.
Kila hatua ina muda.
Yeah.
Niliwahi kusikia kwamba inachukua miaka 5. Miaka 5 ili mtu kuwa na uwezo huo wa kurusha abiria.
Yeah, probably inawezekana kwa maanake kuna private pilot license, kuna commercial pilot license, then kuna air transport pilot license. Kwa hiyo inachukua muda kidogo kuweza kufikia hiyo hatua ya juu.
Yeah. Matatizo ya ndege kupata itilafu na vitu kama hivyo inasababishwa na nini hasa? Ni pale kwamba hapafanyiki ukaguzi wa kutosha wa kujua ndege hii ina matatizo kiasi gani, ama ni kurusha tu kama mazoea?
Ndege za sasa hivi zinavyotengenezwa ni vigumu sana kwa ndege kama ndege kupata hitilafu. Matatizo hasa especially ajali za ndege zinasababishwa na sisi wenyewe. We call it human factors. 70% ya ajali zinazotokea za ndege zinasababishwa na matatizo ya kibinadamu. Kwa hiyo sio ndege zenyewe, ni sisi wenyewe. Na hizo human factor zinachangiwa na vitu mbalimbali. Uchovu, ya vitu kama hivyo.
Haya, Bwana Albert Christopher huyo meneja utawala chuo cha usafiri wa anga, tukijadilia naye masuala ya ukuaji wa sekta ya anga hapa nchini. Hebu tufuatilie machache ambayo IGP Simon Sirro alitembelea Terminal 3. Tuangalie Terminal 3 yenyewe ikoje na namna ambavyo inatengeneza taswira ya nchi yetu. Tuangalie Terminal 3 ikoje na namna ambavyo imeweza kutengeneza taswira ya nchi yetu, kwa sababu pale ukifika ndo inatoa taswira ya nchi yetu kupakoje. Karibu sana, hebu tuangalie.
Viwanja vya ndege, huu ni mpaka. Sasa kwa sababu wameongeza Terminal 3 ambao ni uwanja kwa ajili ya ndege zinazo za kimataifa. Kwa hiyo nilikuja kuona ukubwa wa eneo lenyewe, kuona ofisi tutakazotumia na kuona mahitaji ya kiulinzi yanayotakiwa tuyafanye. Kwa hiyo kimsingi sisi tumeshajiandaa kwamba askari wa kutosha na vifaa vya kutosha vitakuwepo kuhakikisha kwamba abiria wanaokuja nchini kwetu, wanaotoka nchini kwetu wanakuja salama na kuondoka salama. Lakini kubwa zaidi kwa kweli niwaambie Watanzania wenzangu, ukifika kwenye huu uwanja utasisimka mwili, kwa sababu ni uwanja ambao tumekuwa ambao tunakwenda nje mara nyingi tumeona kwenye nchi kubwa. Umekwenda South Africa, ukienda Dubai, ukienda wapi ndio unakuta uwanja wa namna hii. Sasa ukiwa huku ndani unafikiri labda uko nje ya nchi, lakini ukirudi ukiingia ndio unasema kumbe bado niko Tanzania. Na sisi tunajipanga kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba huu uwanja utafanya kazi vizuri, lakini toe onyo kwa wale ambao kwa kawaida ni wahalifu. Akiona kitu kipya anataka hapo hapo apenyeze kufanya uhalifu wake. Hatutawapa nafasi, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha, tuna wadau ambao tunasaidiana katika kazi zima za ulinzi na usalama. Then mtu akijaribu mhalifu yeyote, madawa ya kulevya, human trafficking, kusafirisha binadamu au makosa mengine yanavuka mipaka, kwa kweli hatutampa nafasi, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria zote, kwa sababu wanaojaribu kufanya haya, huu uhalifu wa namna hii, kusafirisha binadamu isivyokuwa halali, kusafirisha magendo, kuchukua dhahabu zetu, kuchukua mali asili zetu, kwa kweli wengi hawavuki. Wengi wanaojaribu kufanya hivyo wanakamatwa. Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba hali ya uhalifu huu wa kuiba mali asili zetu na kupeleka nje umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini toe tu angalizo kwa wananchi kwamba huu uwanja ni wa kwetu. Kama utaona kuna jambo ambalo si la kawaida, tupeane taarifa, manake wanasema taarifa, information is power. Wakati mwingine askari anaweza asione au vyombo vya ulinzi na usalama vingine visione mhalifu anataka kufanya jambo lolote, basi tupeane taarifa, kwa sababu pasipokuwa salama hapa, manake nchi yetu haitakuwa salama, kwa maana kwamba hapa mpaka huu ndio wanakuja watu wa kila aina. Kwa hiyo ni lazima sisi tuhakikishe kwamba tunaimarisha ulinzi, na niwahakikishie Watanzania kwamba tutaimarisha ulinzi vizuri sana.
Kiongozi wa jeshi la polisi kutembelea.
IGP Simon Sirro huyo akizungumzia kuhusiana na uwanja huo Terminal 3, uwanja wa aina yake. Sema kwamba tumezoea viwanja hivyo kuviona Dubai na maeneo mengine duniani. Sasa upo Tanzania, na ukiingia hapo ukiwa unazunguka katika maeneo hayo unaweza ukafikiri uko katika nchi hiyo ya nchi nyingine, ukitoka tu kumbe uko Dar es Salaam. Ndivyo akizungumza Simon Sirro maneno hayo. Lakini waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola naye alipitia maeneo hayo ya Terminal 3 katika uwanja huo mpya. Hebu tumsikilize na kisha tutarejea hapa katika kuzungumzia ujio huu wa uwanja huu Terminal 3 na mgeni wangu ambaye yuko hapa studio, tutamalizana naye. Barabara kabisa, Albert Christopher.
Yes.
Umemsikia IGP Simon Sirro anasema kwamba Ni unaweza ukapata msisimuko ukafikiri kwamba haupo katika nchi hii ya Tanzania. Kwako wewe bado tunarejea hapo kuzungumza nawe kuhusiana na uwanja huu Terminal 3.
Ndio.
Unakupa matumaini gani?
Matumaini ambayo huu uwanja mpya unanipa ni kwamba tutaruhusu ndege, I mean, mashirika ya ndege mengi zaidi kuja kuliko yale ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo kama the facilities na vitu vingine vipo, then mashirika ya ndege yatakuja na uchumi nao utakuwa, tutapokea wageni wengi zaidi, mashirika mengi ya ndege zaidi, kwa sababu wanavutiwa na zile facilities ambazo zipo kule, kwamba mimi najua huduma yote nayopata nchi nyingine pia Tanzania nayo ipo. Kwa hiyo tutaendelea vizuri.
Tutaendelea vizuri. Swala la ulinzi na usalama katika uwanja huu ambao Terminal 3 mpya hii unalionaje? Utakuwa umeimarika zaidi na kupunguza vitendo vya uhalifu?
Ndio, kwa sababu ili uitwe International Airport, kuna shirika la usafiri wa anga duniani ICAO, wanakupa guidelines kwamba wanakuambia ili wewe uweze kuwa international airport lazima uwe na vitu fulani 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 katika swala zima la ulinzi. Kwa hiyo kama unavyo, obviously kwamba wewe umekidhi, na sisi tunavyo hivyo vitu ambavyo wanataka tunavyo. Kwa hiyo hizo swala la uhalifu na nini halitakuwepo.
Halitakuwepo. Asante sana Albert Christopher, meneja utawala wa chuo cha usafiri wa anga, kwa kushirikiana nami asubuhi hii na hasa kumezungumzia ukuaji wa sekta ya anga hapa nchini na kugusia ujio wa Terminal 3. Hakika utatoa taswira nzuri duniani Terminal 3 kama ambavyo ameeleza IGP Simon Sirro kwamba ukiingia huko unaweza ukasisimuka ukaona kwamba upo katika nchi nyingine, lakini ukitoka kidogo katika uwanja huo kumbe uko jijini Dar es Salaam. Hakika hongera sana, kongole sana kwa serikali ya awamu ya tano kwa kufanikisha ujenzi wa Terminal 3. Nikuruhusu Bwana Albert Christopher ukaendelea na majukumu yako, nami niweze kupumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.